Nipatie kamera ya nyumbani, kuna watu nataka kuongelesha. Ndio hii. Waizi wa Ruai. No. Ibia mtu yoyote lakini president. Hey, you know. Huyu jamaa aliiba hiyo Mercedes. Shida yake ni moja. Aliiba Mercedes alafu tabia ya Uhuru ikamuingia. Akaanza kubehave kama president. Mliona vile aliarestiwa? Anaarestiwa, watu wa media wako hapa, anapelekwa Central Police Station. Yeye badala concentrate na pingu ako tu hivi kwa wasee. I mean, no, not like that. Vitu kama hizo hazifanyikangi kule place natoka. Naona mademo wamekuja wengi sana. Kama wewe ni mwanamke umekuja hapa na unajua wewe ni mrembo, jipigie makofi once. Kama wewe ni mwanamke umekuja hapa na unajua wewe si mrembo, jipigie makofi once. Unajishuku mtu wangu. But you see, madem, me na like madem sana, but sometimes I don't understand why women prefer to date boys than men. You know, there is a difference between dating a boy and dating a man. You know, let me tell you the difference. Let's say, for example, unataka kupelekwa date na mtu wako. This is how you know that you're dating a man. This man will call you 3 hours before the date. Akwambie, "Hello sweetheart. I was just asking, do you prefer I send the Range Rover or the Mercedes to pick you to Sarova Stanley?" That is a man. But kama unaenda date na mtu, alafu anakupigia masimu kama hizi. Ni aje msupa? Nikuli, hauna do hivi, panda nduthi ukifika town ndalipa jo. Si, ndalipa. Wachana na huyo mtu anakuharibia maisha yako. You know, there is a way men talk. Sisi, kuna vile, sisi wanaume, there is a way we talk to our women. Unasikia, anakucommand. Anakuwa anakuambia, "Hey babe, I was thinking you come with your blue dress. I really like it. Yeah, you utavaa, alafu come nayo." Lakini una date mtu, alafu anakupigia na kuambia, anataka kukuambia ile nguo uvae. Anakuambia, ni aje msupa? Mimi nakuambia kuna pipe unapigaga Sunday ya black. Ah, come nayo jo, come nayo. Hepa. But you see, I want to tell you something. But before you go that, welcome so much to the Churchill Raw. I'll be your host today. Are you excited to be here? If you're excited to be here, wapi makofi tafadhali? I must tell you that it's a great show that we have. We have great comedians coming up. It's a great show, so feel free. Now,
Police and thief couldn't be friends. Yet the two of them are road set the same trend.
Kuwa miss nayo. Hey, maze mpaka sauti jo. Hey, nilikuwa nimewa miss. Nilikuwa maze, I was preparing very much for the police recruitment and I'm happy to say nilichukuliwa, alafu akasema turudie. Nikapoteza kazi hata kabla nianze kazi. By the way, let me tell you something about police recruitment. It is a very, very tedious thing. Kuna watu wengine huku hawaezi kuwa mapolisi. Mtu mweusi kama Churchill haezi kuwa polisi. Ule karao anapatia na job anaweza muangalia hivi aseme, "Ai! I say nani? Nani alikuambia hapa watu wanakuja na example? Mbona umekuja kama umeshika rangi?" Mtu kama Big Ted haezi ingia hata kwa gate. Ataambiwa, nani, hii ni police recruitment. Tafuta audition ya Slim Possible. Dem mrembo kama huyu ama huyu ama wademu warembo kwanza kama huyu. Dem mrembo kama huyu hawezi kuwa polisi. Kwanza ule karao atamwangalia hivi amwambia, I say madam. Sasa vile wewe ni mrembo namna hiyo, tukikupatia kazi ya polisi, utashika masuspect ama utashika mimba? But ni noma. Mtu ako na meno mingi kama huyu kwanza anaweza ambiwa, ai nani uko na meno mingi tunakuweka dog unit. And By the way, wakishaenda kila mtu wanatokanga each and every different county, wanatoka county tofauti, lakini wakienda training wote wanarudi wakiongea the same. Kama juzi karao fulani alikuwa amenishika, "Hebu kuja hapa kijana, umetoka wapi, unaenda wapi?" Alafu simu yake ikalia. Onyango donge na nyisi na gocho ni sana. Tulikuwa wapi? Na tangu Olelenku akuwe mdosi wa makarao, siku hizi mazee jo, vitu za makarao ni kama hoteli hoteli. Hata akikushika mwingine aliniambia, "Hebu kuja hapa kijana, you're not even in trouble. You are in hot soup." Mpaka tear gas iko na flavor. Unacheki makarao wako kwa riot, ule karao anafanya hivi, anauliza mdosi wake, "Eh, afande, ni watu wange na flavor gani? Onion ama salt and pepper?" Na karao akiwashika mkiwa more than 5 people, anaenda kwa mdosi, akiwapeleka kwa seli, unaona anaingiza hivi, anasema, "Eh, baba mkubwa, leo nimekuja na buffet." Thank you very much. That's what time.
Ladies and gentlemen, that was Marlboro.
Assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata.
Ai, se. Check. Unajua ukitaka kuuza umbwa ya Sonko, umbwa kama bulldog ama German Shepherd, unaendanga tu unaiuza, unapewa kama 50,000 na unarudi. Hakuna kitu challenging kama kuuza umbwa ya ghetto ama umbwa ya ushago. Ushauza umbwa Nakuru, unarudi Nairobi unaipata kwa mlango. Uliuza mpaka Gilgil, jioni unaiona na kapanya kwako. So strategy wanga moja, unafungia umbwa kwa gunia. Ndio ukiuza ikitolewa haijui njia. Sasa mimi ushindwa mbona tusi apply hii kitu. I wish ingekuwa ina apply kwa relationship. Kuna madem fulani wakiwachwa hawaendangi na wanaume wengine hawaendangi. Ni umfunike tu na gunia kwa kichwa, baby I have a surprise, tuende nje, muache atashindwa kurudi. It's back to school season. Watoto wanarudi shule. Exam tunaandika success. Tunaandika hapo success plus confidence is equals to passing. Tunawadanganya. Adjudicators walisema exams zitakuwa things you can relate to. Kwa hivyo this year una expect questions kama hizi. It takes 10 minutes to collect 15 referendum signatures. How long will it take to collect 1 million signatures? Use the formula devolution over MCA times impeachment. Unapata umeletewa exam kama find the value of x. A car was traveling from Ruai to Tororo at a speed of 50 kilometers per hour. Using the formula police minus media. Sasa ukiangalia hata zile game watoto hucheza kwa ma apartments. Uende Malika Kileleshwa kwa apartment unaona game watoto wanacheza. Wanacheza professional na ni watoto. Watoto wako mpaka na uniform ya Arsenal na Manchester. Sikia, we are Arsenal, you are Manchester. We are going to play friendly. Wanajua mpaka type of game, friendly ama tournament. Sisi tulikuwa na barrier. Juu boli ilikuwa ya karatasi. Mvua ikinyesha badala ya affect kiwanja, boli inakuwa mzito. Kuna vile huwezi piga ball chest juu unaanguka. Na type of game ilikuwa ngani mbili, chobo ngoto na chobo ua. Ushaona venye movie unapigiwanga trailer mpaka unaenda kuinunua. Hizi movie za Hollywood. Yeah, from the makers of Tears of the Sun, Anthony Fuck presents Olympus Has Fallen, starring Morgan Freeman, coming soon on Cinemax Fox. Mpaka unaiendea. Usiwahi taka kuona trailer ya Tanzania. Wanakuambia kila kitu ya movie mpaka uweze enda kununua. Wanatanganyika filamu wanakuletea sumu la penzi. Katika filamu hii Maimuna atadungwa na kisu kisha Maimuna atalia. Maimuna kisha atapelekwa hospitalini, atolewe hospitalini na kisha Dodoma atashikwa. Dodoma baada ya kushikwa filamu itaisha na tuwaletee part 2. Katika part 2 Dodoma atazaliwa tena. Check, check, check.
Butita.
Atekase. Atekase. Mnajua kuna kuanga na difference ya kuwa bankrupt, kuwa broke na kusota. Hizo vitu ni tofauti sana. Kuwa bankrupt ni ile saa umeona kasee leo nimeingia bila bouncer, pesa iliisha. Kuwa broke hii ni ile wakati unakuanga na 1000 lakini umeibreak 200 200 100 100 50 50 50 mpaka mambao. Nao kusota hii ni ile wakati unanga kitu, wewe hakuna kitu unakuanga nayo, hauna nyumba, hauna gari, hauna bibi, hauna kazi. Swali inabaki ni unaendanga kanisani juu kama una Mungu wewe umeishiwa. Do you know Moses in the Bible was a stammerer, but he was able kutoa watu exile from Egypt to Israel. Now imagine ati Mungu angekuja sahi kutafuta Moses kwa hii generation yetu. Vile sisi ni vichwa ngumu, kwanza anakuja anapata Moses ako hapa 46 Kawangware, ako base tu ametulia. All of a sudden God anaangusha burning bush. Pa! Moses badala ya kushtuka kama ule Moses wa Bible, anauliza Aaron swali, ni aje Moses? Simu yangu imeisha charge, unisaidie yako nipige ka selfie. Sasa mnajua ile part ya Moses, Moses, toa kiatu chako kwa maana mahali ulipo ni mahali patakatifu. Hiyo part Moses Kawangware angetoa kiatu. God angemwambia Moses, Moses, kitoe kiatu chako kwa maana mahali ulipo ni mahali patakatifu. Ile wakati Moses ameenda kufungua hiyo kiatu, God anamwambia, Moses, by the way ulitoa hiyo kiatu when last? Ah, wewe toa kofia. Sasa ifike kwenyewe ati Moses sasa, mnajua wakitoka Israel wali cross Red Sea ndio wafike, wakitoka Egypt wali cross Red Sea ndio wafike Israel. Nao hawa watu wa Kawangware wanaenda kuokolewa, walishikwa Kangemi. Na Kangemi na Kawangware katikati kuna kuangana Nairobi River. Sasa huu Moses Kawangware, imagine ametoa watu wa Kangemi wenye walikuwa wameshikwa, amewatoa, amewatoa. Ile saa wanaenda cross Nairobi River, ameinua kiboko anaenda kukata maji. Mututho from nowhere anatokea, we Moses, we masaa yetu huku ya kukata maji inaanzanga 5. Niaje buda? Uko katikati ya wasupa wangapi? Wife ni huyu ama ni huyu? Wife ni huyu. Wife ni huyu. Hebu mpe kale ka kiss hapa. Kale ka hapa kape kale. Ah, mpe mpe mpe. Asante sana. Na wewe mpe? Mpe. Sawa, mimi sina shida. Wewe ukimkiss. Unashika? But niko na shida yeye akikukiss. Kuna kaka msemo kanasemanga, before you meet a prince, you must meet many, you must kiss many frogs. Sasa buda, mimi niko na swali, asiwe matusi. Lakini wewe ni mtu wangu. Na hata nikwambie kitu. Do you know kiss? Kiss on the first date, it means something. If someone kiss you, if someone kisses you on the first date, it means something. Na unajua kiss ni mingi. Kuna hii kiss inaitangwa peck. Hii ndio peck. Aka ni ka peck. Aka ka peck ukipewa on the first date, jua your partner anataka kitu moja. Anataka nini? Anataka marriage. Aka ni kapete. Hii ni kiss inatakanga marriage, ka peck. Na kuna kiss ingine inaitangwa snog. Hii ndio snog, iko kila mahali. Hapa, hapa, hapa. Now, ukipewa kiss kama hii on the first date, jua hii ni kiss inataka kitu moja, haitaki vitu mingi, inataka kitu kama hii. Tuvifunguu, huu ni wakamwistay. Now, Buda, na sitasema ni hiyo kiss umepigwa. Kuna hii kiss. Hii ni kubwa, haijulikani mwenyeji. Na hii ndio mademu wengi wanapiganga machali. Na wewe chali jua ukipigwa hii kiss utaka kitu moja. Wallet yako. Atekase. Asante sana.
Woo! Thank you, thank you, thank you. Oh my God, let us appreciate the DJ. Your wife and parents are very proud of you, my goodness. You are doing a great job. Yes. Did you do home science in high school? Because the way you are spinning, my goodness, you are very good. Now, before I can just turn to your neighbor. If your neighbor is looking handsome, beautiful, tell them Jesus is alive. If your neighbor has a long face, tell them no weapon formed against me shall prosper. Mommy, why are you wondering what is happening? You seem to be wondering, are you okay? Everything is fine at home? Your baby is fine? Your hubby, husband, nine. He's okay. He's fine, eh? Let me tell you something, yeah? I think at times we end up being hypocrites in life, which is not a good thing at all. It is high time we started being honest with each other and things that are happening around us. Each one of us has experienced death once in a while, God forbid, in our lives. But I don't understand why at times we have to lie about death. Someone passes away at 100 years. Then when the news is delivered to us, the thing that comes out from our mouth, oh my God, he's passed away. I can't believe it. What is it that you cannot believe at 100 years? What is it that you cannot believe? Something that happens, someone celebrates their birthday at 102 years. Then you find a useless mumu writing on the card, may you blow 1,000 candles. Tell them the truth. May you blow 2 more candles. What is your problem? Why are you giving this person more hope? There's no hope. 102, you are living bonus. Same thing, even ladies. My God. You've been dating a man for 8 years, almost 10 years. This man has never proposed. Never in life. He has never proposed at any time. Then finally, after 10 years, this man goes on his useless knee and proposes to you. Then ladies, you lie to us. 10 years, I propose. Then you tell me, oh, I cannot believe it. 10 years, what were you waiting for? What did you expect? When a man has dated you for 10 years and he has finally proposed, just tell him the truth. This should have come earlier. We lie too much. And let me tell you, at times I feel jealous of ladies. In fact, in my other world, I would have wanted to be a lady. Okay, apart from what you go through every once a month, God forbid, I would have wanted to be a lady because there are things that a lady can do that men are not allowed to do. And it's very unfair. Very unfair. A lady can come to my house. She can put up my dress. She can put up my shirt. A lady can put your t-shirt. In fact, let me talk to you personally. When a lady go come to your house, she can wear your shirt, isn't it? She can wear your t-shirt, isn't it? She can even wear your boxer. Ladies, don't lie to us. At times you wear them. Yes, we know. You see, she's saying the truth. But like I was saying, you find, but me, imagine me Ofweneke, in a lady's house. I have gone for a sleepover. Imagine me. Me wearing a lady's swimming costume. Imagine me wearing spaghetti top. Ah! Father God, God forbid, oh, hey. Imagine even me. I cannot. Why is it so unfair? Back in the days, ladies used to move in. In fact, you'll even help her as a man. Go to her house, pick a few blouses, pick a few bandage dresses. I don't know, but every lady wants to be sick these days. That's why they are wearing bandage dresses. I don't understand. Pick high heels and everything. Pick flat shoes. These days, ladies don't move in. Ladies sneak in. Very true. If you want to know a lady has sneaked into your house, men, the word we becomes very popular inside the house. Have we paid rent? When are we going to visit mommy? Now we are sharing mommy, it is well. It is well. They remind me of ladies who go to church. I don't know if it is me, but have you ever realized that those praise and worship, I don't know if there's any of them here, praise and worship leaders.
Why is it that when praise and worship leaders, when they sing, they always make us feel like there's something smelling inside the church? I don't understand. Now, praise God. Praise God. Then I don't know what is always this. Praise God. There's a number that I want to sing. I want us to sing it together. I hope it's going to minister to you. Don't listen to the words. Don't listen to the voice. Listen to the words. You are Alpha and Omega. Now, this is them singing. We worship you all. What is the problem? I don't understand.
Dr. Ofweneke. Now, let me tell you something about the place that I come from, Mlolongo. Machaud ni kitu ililetwa na gavana wetu Mutua. Kabla anze mapenzi na mdogo wake, kabla wapendane sana. So, what happens? Juzi kulikuwa na audition. Walikuwa wanatafuta mtu anaweza act kama amekasirika. Mtu akasirike. Sasa brother yangu Kimondio akaamua sasa ndio sasa. Lazima akuwe superstar. Akaingia audition room. Unajua Kimondio jichota. So ameingia audition room, madirector wako hapo wanamwambia, okay, we need somebody mwenye anaweza act kama amekasirika, all right? Kukasirika, right? That's the role. Sawa. Okay, in action. Kimondio akaingia character. Nimekasirika sana mie hapa ndani ya nyumba. Akaambiwa cut. Be natural. What are you doing? Do it naturally. Akasema sawa. Yeah, ndaumiza mtu hapa mimi. Kaambiwa no, do it naturally. Ah, we, Kimondio akajam. Ah, we pia nyinyi kwendeni huko, ndashinda hapa mkiniambia cut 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 mpaka saa ngapi? Nimekuja hapa na sina cut cut, hata sitaki hii kazi yenu. Kwendeni huko. Director ako hivi. Umeipata. Umeipata. Thank you so much for watching Churchill Raw. I've been your host today, Chipukeezy. See you next time. Mjichoche tafadhali.
Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now my whole team here.
Asante.
Started from the bottom, now we here.